Wasallam. Lakini kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye kiumbe bora, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye kipenzi nambari moja kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu alichukua ahadi ya kumtetea, akatuambia katika aya, inna kafainaka almustahziin, sisi tutakutosheleza wenye kufanya istihzai. Wale wanaokufanyia istihzai na sukhria, usipate tabu wewe Mtume, tuachie sisi. Na ndio maana kila istihzai waliokuwa wakifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akichukua jukumu la kumtetea. Na ndio maana tukasema sura nambari 4 ni Suratul Qalam. Mwanzo mwanzo Mwenyezi Mungu anatuambia nini? Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, hujakuwa mwendazimu wewe Mtume. Wao wanakuita majnun, wewe bado hujakuwa ni mwendazimu. Na juu yake ikiwa watakusifu kwa sifa mbovu mbovu, jambo ambalo kwamba hawalijui, wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe uko juu ya tabia njema. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu mwenyewe akachukua jukumu la kumtetea mtume wake sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tofauti na mitume waliotangulia. Mitume waliotangulia walikuwa wakijitetea wenyewe. Kwa mfano Sayyiduna Shuaib, Sayyiduna Nuh, tena kaumu zao wanakuja ambe inna lanaraka fi safaha, sisi tukuona uko katika ujinga. Sema ya qaumi laysa bi safaha, mimi sipo katika ujinga enyi watu wangu. Mwingine anaambia inna lanaraka fi dalalin mubin, sisi twakuona upo katika upotevu wa wazi. Bado anajitetea, ya qaumi laysa bi dalala, mimi sipo katika upotevu. Sasa mitume waliotangulia walikuwa wakijitetea wenyewe, lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anamwambia majnun. Mwenyezi Mungu anasema nini? Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, hujakuwa mwendazimu kwa neema ya Mola wako subhanahu wa ta'ala. Wengine wanasema lasta mursala, wewe si mtume, hujatumilizwa wewe na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anamtetea, anateremsha aya, innaka laminal mursalin, wewe ni katika mitume. Anakuja mwingine anasema butira Muhammad, kizazi cha Muhammad kisha katika alipokufa mwanawe Sayyiduna Ibrahim, mtoto wake wa kiume wa mwisho. Wamezoea banuna banu abnaina, watoto wetu ni watoto watoto wetu wa kiume, watoto mabinti zetu ni wakando, si wetu. Na maadamu mtoto wa kiume wa mwisho wa mtume amefariki, ina maana butir, kizazi chake kishakatwa. Anateremsha aya Mwenyezi Mungu, inna shani'aka huwal abtar, anayekuchukia wewe ndio kizazi chake kimekatika. Wanamtukana mpaka Sayyidina Jibril alayhi salam anasema inna shaitana Muhammadin qad qala, yule shaitani wa Muhammad ashamkata, hamletei tena wahi. Anatukanwa nani? Jibril, eh? Lakini angalau utetezi ulipokuja ametetewa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, Mola wako hajakukata, hakutetewa hata Jibril, ametetewa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na angalia utukufu wa Mtume kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika aya zote khitabu anazielekeza kwake, anamzungumzia yeye Mtume, ma wadda'aka, unaona sio? Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun innaka la minal mursalin. Hata hawakutajwa wale wanaojibiwa, hawakutajwa wale ambao kwamba wamemkosea, kana kwamba Mwenyezi Mungu atupa ishara kwa hawana maana, hawastahiki hata kushughulikiwa. Wewe ndio kushughulikiwa. Innaka la minal mursalin ma wadda'aka rabbuka wama qala. Kwa hivyo Alhaq subhanahu wa ta'ala akamtetea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na baadhi ya maulama wanasema zimepishana kwa masaa, yani Suratul Qalam imeteremka mchana, Muzammil imeteremka usiku. Kwa hivyo tukisema ni usiku, mchana wa siku ya pili wa kuamkia usiku ule, zimefuatana kabisa. Huku anatetewa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na huku anapewa nini? Ya ayyuhal muzammil, anapewa utulivu wa roho Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.